Kocha wa Gor Mahia Dylan Kerr amesema kuwa kikosi chake kimejiandaa ipasavyo kukabiliana na Yanga hapo kesho kwenye mechi ya dimba la mashirikisho. Gor Mahia wanahitaji alama tatu ili kuweka hai matumaini yao ya kufuzu awamu ya robo fainali.
Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia watapambana na washindi mara 27 wa ligi kuu Tanzania bara Yanga katika mechi ya dimba la mashirikisho hapa katika uwanja wa Kasarani siku ya Jumatano saa 1 usiku. Kogalo ambao walimaliza kwenye nafasi ya tatu katika mashindano ya CECAFA yaliyokamilika hivi majuzi mjini Dar es Salaam, Tanzania, wanashikilia nafasi ya tatu kwenye kundi D baada ya kuambulia sare mbili dhidi ya Rayon Sports na USM Alger mtawalia. Huku Young Africans wanaofahamika pia kama watoto wa Jangwani wakishikilia mkia kwa alama moja.
It's a CAF game that both teams need the 3 points, and with Yanga coming to Nairobi and us going to Nairobi to Dar es Salaam in 10 days, it's very important how we start the game. And it was a pleasure today to walk onto that field and actually, it looks like a proper football stadium now. So that's going to be an advantage to us.
Licha ya kuwa timu hizi mbili zimepitia misukosuko ya kifedha, wakufunzi wote wawili wana imani kuwa vikosi vyao vimejiandaa ipasavyo.
We understand money is the motivation of African players, and I'm trying to get into the mentality of these players that to get that, you've got to be the best. And that's what I want from my players, to be the best. It's not about me. My success comes from the players.
We've seen their strength and their weakness. So I think we are ready for them.
Lakini sasa hivi uongozi umelifanyia kazi hilo swala, nadhani ndo wako katika hatua za mwisho kumalizana nao baadhi ya wachezaji ili kuweza kutengeneza timu na kuweza kufanikisha katika mashindano yanayotukabili mbeleni.
Katika mchuano mwingine wa kundi D, Rayon Sports watawaalika USM Alger mjini Kigali, Rwanda. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika uwanja wa Kasarani, Nairobi.
Kufuatia kisa cha juzi ambapo Gor Mahia ilipigwa marufuku kushiriki michuano ya CECAFA baada ya kudinda kuchukua medali za shaba, usimamizi wa timu hiyo umeomba msamaha na kuahidi kuwa jambo hilo halitatokea tena. Hii hapa kauli ya meneja wa Kogalo, Jolawi Abondo.
One of the CECAFA officials, I don't know why he came into our line where the players were, then explained to the boys that, you see, this money you have won, sorry, you're not going to get it cash. This money is going to be wired to your accounts, the Gor Mahia accounts in Nairobi. The boys lost their head at that particular point with that particular message. The reason was they expected to win the money and share it, depending on what the office was going to say, this is your percentage. We are really apologetic, and this should be the main thing that I want you to pass across, that on behalf of Gor Mahia, on behalf of the playing unit and the technical bench,
Na mtazamaji, muda usio mrefu tuta